Niwe namfuatilia katika usomaji wake, lakini vifaa vya shule nitamgharamikia kwa kipindi hiki. Nitakuwa nawasiliana na katibu wa UWT kupata mahitaji yake ya shule, ikiwa ni sare, mikoba, daftari, peni, vitu vyote vinavyohusiana na shule nitamgharamia kwa kipindi hiki chote mpaka anamaliza darasa la 7.
Umoja wa Wanawake CCM wilaya ya Namtumbo wamefanya maadhimisho ya UWT kiwilaya. Maadhimisho hayo yamefanyika katika kata ya Rwinga ambao wanawake kutoka kata zote 21 za wilaya ya Namtumbo wamekusanyika kufanya maadhimisho haya ambao wa wanawake ulimiminika katika kata ya Rwinga. Na katika maadhimisho haya mgeni rasmi ni ndugu Sabina Lipu.
Kila ninaweza kuwa pamoja nanyi kama mgeni rasmi. Ninawashukuru sana kwa imani hiyo kubwa kwangu na Mungu awabariki sana. Mngeweza kumuita mtu yoyote, lakini mkaona kwa awamu hii basi ninafaa kuwepo nanyi. Asanteni sana na ninawapenda sana watu wa Namtumbo. Lakini jingine niwapongeze sana sana wanawake wenzangu kwa kujitokeza kwa wingi katika shughuli hii. Mlianza kwa kuadhimisha kufanya mambo fulani fulani katika maeneo kadhaa na leo mmefikia kilele. Mimi niwapongeze sana. Saa hizi wimbo wetu ni uchaguzi wa serikali za mitaa, si ndio? Ndio. Basi akina mama, sisi wanawake ni jeshi kubwa. Sisi tunamwakilisha Mama Samia. Mama Samia ameshaonyesha njia, uongo kweli? Nani kama Mama Samia? Wanampenda Mama Samia, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Mama Samia oye! Ameonyesha njia, ameonyesha wanaume kwamba wanawake pia tukipewa nafasi tunaweza. Sitaacha kuwapongeza wabunge wetu wa viti maalum, nao wanafanya kazi kubwa sana, wanashirikiana nanyi kwa hali na mali, hawapotei. Kukiwa na hili wapo, wanajitahidi na wao kushirikiana kushika nafasi yao kwa niaba ya Mama Samia kuyafanya yale ambayo yanaendana na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Wabunge wetu wa viti maalum oye! Lakini pia hata mbunge wetu wa jimbo hili Mheshimiwa Kawawa naye anapambana kufanya kazi katika maeneo yetu. Nafikiri wote ni mashahidi, si ndio? Itakuwa mtovu wa nidhamu bila naye kumpongeza, kwa sababu maendeleo ya jimbo hili, yeye anapokaa kule jimboni, maana yake analisemea. Anaposema huku hakuna hiki, huku hakuna hiki, kule taifani wanajua, hatimaye wanakuja kutekeleza. Mbunge wetu oye!